Mpendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, juma la 33 la mwaka C wa Kanisa. Katika Injili ya leo tunaalikwa kuwa na imani na zaidi sana kumtegemea Mungu katika maisha yetu, kama Bartimayo alivyokuwa na imani kwa Yesu Kristo, naye Yesu Kristo akamfumbua macho yake, naye akapata kuona. Sasa tusikilize Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 18 aya 35 hadi 43. Yesu alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano yakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu Mnazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Naye alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia apewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu walipoona hayo walimsifu Mungu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tunasikia Yesu alipokuwa njiani akielekea Yeriko, anaonana na kipofu. Kadiri ya Injili ya Marko sura ya 10 aya 46 hadi 52, mtu huyo kipofu anatambulika kwa jina la Bartimayo, mwana wa Timayo, mwombaji kipofu. Naye akiwa kando ya njia kuomba, anashangaa kusikia sauti na vishindo vya watu, na anauliza kuna nini? Anaambiwa kuwa Yesu anapita, naye anaanza kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Naye watu wanajaribu kumnyamazisha, lakini wanavyozidi kumnyamazisha, basi naye anazidi kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu anasikia na anaamuru aletwe na kumuuliza, unataka nikufanyie nini? Naye akajibu, nipate kuona. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Naye akapata kuona na akamtukuza Mungu. Mara nyingi tunakuwa vipofu kama Bartimayo, tunahitaji msaada wa Yesu ili tupate kuona. Lakini kunakuwa na sauti nyingi zinazotukwamisha zikiwa na lengo la kutufanya tukae kimya kusudi tusipate msaada wa Yesu. Sauti hizo zinawezekana kuwa shughuli zetu za kila siku, ndugu zetu, jirani zetu, mali, hata na anasa. Lakini pale tunapozitambua na kupaza sauti yetu juu zaidi, Yesu anasikia na kutuuliza kuwa tunataka atufanyie nini, kama alivyomuuliza yule mwombaji kipofu. Na wale waliokuwa kikwazo kwake wakimnyamazisha, wanakuwa wa kwanza kumwambia, inuka, anakuita. Naye Yesu akamponya yule mwombaji kipofu aliyekuwa na imani. Yule mwombaji kipofu alikuwa na imani na aliamini kuwa Yesu anaweza kumsaidia, na alijua kuwa hatapata nafasi nyingine ya kukutana na Yesu. Hivyo alipaza sauti yake bila kusikiliza maneno ya watu. Hivyo wapendwa wa Kristo, tukumbuke kupaza sauti zetu kwa imani na kuzishinda sauti zinazotukwamisha kwa njia ya sala zetu, tukimwomba Mungu bila kuchoka kama huyu mtu kipofu. Naye Mungu atatusikia na kutujalia kadiri ya maombi yetu. Tutumie nafasi zetu za kukutana na Yesu vizuri kama Bartimayo alivyofanya. Basi wakati mwingine sisi tunakuwa vikwazo kwa wengine kama wale walivyokuwa wakimlazimisha Bartimayo kukaa kimya ili asipate msaada wa Yesu. Hivyo basi tunawakwamisha ndugu zetu kupata msaada wa Yesu kwa maneno na matendo yetu mabaya ambayo yanakuwa kikwazo kwao kumwona Mungu na kuona uso wa Yesu. Basi tuzidi kumwomba Mungu atufanye kuwa daraja la kuwapitisha watu kwa Mungu na sio kikwazo cha kuwarudisha watu nyuma na kuwekea ukingo wa kutokuona uso wa Mungu. Leo Bartimayo anapata kuona. Basi tuzidi kumwomba Mungu kwa imani azidi kujifunua katika nafsi zetu ili tuweze kuondoa giza la dhambi na kuyafumbua macho ya roho zetu. Basi wapendwa sana wa Kristo, tuzidi kupaza sauti zetu kuomba, kumwomba Mungu katika shida zetu mbalimbali kwa imani na kuzishinda sauti zinazotukwamisha kama yule kipofu alivyoshinda, Yesu naye akamsikia. Nasi basi tuzidi kumwomba Mungu naye atatusikia. Basi wapendwa, tukiwa katika mwezi huu wa 10, wa 11, kanisa linatupa nafasi ya kuwakumbuka na kuombea marehemu. Hivyo tutumie fursa hii vizuri kuombea marehemu wetu na marehemu wote, hasa wale wasio na waombezi, ili kwa huruma ya Mungu waweze kuona uso wake na kurithi ufalme wake. Tafakari hii imeandaliwa kwenu na Frateri Emmanuel Lazaro Ashengai kutoka Jimbo Katoliki la Arusha. Nasoma Seminari ya Mtakatifu Antoni wa Padua mwaka wa pili iliyoko Jimbo Katoliki la Bukoba.
Vyote vina mwenyewe. Nina furaha, furaha moyoni mwangu na matumaini rohoni. Kwa hiyo nina amani, amani rohoni mwangu, kwani ninajua Mungu anaweza. Nina furaha, furaha moyoni mwangu na matumaini rohoni. Kwa hiyo Nina amani, amani rohoni mwangu, kwani ninajua Mungu anaweza. Nina furaha, furaha moyoni mwangu na matumaini rohoni. Kwa hiyo nina amani, amani rohoni mwangu, kwani ninajua Mungu anaweza yote.